Hivi ulimaanisha kunitumia?
Nini? Hapana, mimi hivi hata nimetuma?
Ni message ndefu, pia ni nzuri na kuhusu wewe. Huwezi kujizuia kuwaza kuhusu mimi. Ni jinsi ninavyocheka huo. Natoa mlio ulio bora duniani.
Oh, Mungu wangu, hapana, hapana, hapana. Ah! Hapana, nilikuwa sikutumii wewe. Nilikuwa namtumia mtu mwingine kabisa.
Wow. Namaanisha? Sawa. Sikutazamia hivi.
Tunakwenda kupitia kidogo kidogo kwanza kuijua hii clip ina maana gani, hii clip inahusu kitu gani. Hii clip imeanzia katikati, ni maongezi ya watu wawili. Hawa watu wawili kujaribu kuangalia kwenye hii clip kunaonekana kwamba ni kama kuna aibu, kama kuna jambo limetendeka baina yao. Kuna mtu amefanya kitu ambacho sio sahihi kwa mwenzake. Kwa sasa ndio nataka tuangalie kwamba je, kwenye haya maneno tunaweza kupataje hizi hisia za muigizaji ndani ya haya maneno. Hisia ziko mara mbili. Kuna hisia za muigizaji na kuna hisia ya kwenye maneno. Kwa muigizaji anatakiwa aweje au anatakiwa na hisia ngapi kwenye swala zima la aibu? Aibu inabeba hisia mbili. Hisia kubwa ya kwanza kwenye aibu ni hisia ya uoga. Kama tulivyoona awali kwamba kwenye hii scene mara nyingi hii scene ina dialogue peke yake. Dialogue ndio ambazo tumejaribu kuzitafuta hisia ndani yake, zile hisia za msingi ambazo tupate ile kuhisi. Hii dialogue kuhisi kwake ni aibu. Kuna jambo ambalo mtu amefanya kulingana na maelezo, kulingana na tulichoona kwamba huyu ametuma message. Message aliyotuma haikutakiwa iende kwa huyu aliyemtumia. Alimaanisha kumtumia mtu mwingine, lakini message ikaenda kwa mtu mwingine ambaye ni rafiki yake kwa maelekezo ambayo alikuwa anaongea. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia hizi kwenye hisia, kuhisi kwa hii scene, kuhisi kwake kwa feelings ya hii scene ni feelings ya nini? Ya aibu ndio yatakiwa itawale. Kwa hiyo kwenye aibu kuna hisia mbili ambazo inatakiwa kila mtu awe nazo. Upande wa mwanaume alikuwa anatakiwa na hisia mbili. Hisia ya kwanza alikuwa anatakiwa awe na hisia ya uoga, alafu hisia ya huzuni. Nitaeleza kwa sababu gani anatakiwa awe na hisia ya huzuni na hisia ya uoga. Kwa mwanamke pia alikuwa anatakiwa na hisia ya huzuni na hisia ya kushangaa, kwa sababu kuna kitu ametuma kwa rafiki yake na hakutegemea kwamba angemtumia yeye. Huzuni ambayo anatakiwa aonyeshe kwenye uso wake ni huzuni wa kwamba ametuma message kwa mtu ambaye ni rafiki yake na hakutaka kumpoteza. Okay, kwa upande wa mwanaume kwenye clip ambayo tumetoka kuona kuna hisia kubwa ambayo zingetawala kama nilivyosema awali, hisia ya uoga na hisia ya huzuni. Lakini katika upande wa hisia ya huzuni, sio usoni tu, mara nyingi ingetawala hata kwenye jinsi ambavyo yeye angekuwa na angeonyesha wasiwasi kwenye mwili wake, kwamba angekuwa anaangalia huku na huku kuonyesha kwamba ana wasiwasi na hili jambo ambalo anaenda kulitambua kwa mtu ambaye amemtumia message ambaye ni rafiki yake na lakini hawana mahusiano naye. Alafu kitu cha pili, kitu kingine ambacho angeonyesha, sauti yake ingekuwa ina kama inatetemeka kuonyesha kwamba ana wasiwasi na kile kitu ambacho anaenda kukisema, lakini alisema straight bila kusababisha hiyo sauti kutetemeka. Kwa hiyo kama tulivyosema awali kwamba hii hisia ya uoga inatengenezwa na uso, na sauti pamoja na mwili. Kwa hiyo lazima vitu vitatu vyote ni utatu mtakatifu, lazima uendane. Kwa hiyo ukifanya kitu kimoja vizuri, ukikosea kitu kingine itaonekana kwamba umefikisha. Ndio maana nasema kwamba uso unatakiwa uendane, kwamba uonyeshe kwamba usoni, kwamba macho yako yaonyeshe kwamba kweli una uoga kwenye macho yako. Alafu kitu cha pili inatakiwa ionekane pia kwenye mwili wako, jinsi ambavyo unahangaika sehemu, kama umekaa au kama umesimama unaongea naye. Kitu cha tatu, sauti yako pia lazima ionyeshe kwamba una hofu ndani yako. Ukijaribu kuangalia kwenye hii clip, baada ya kupata majibu yale ambayo hakutazamia, tungetazamia kumuona usoni akitengeneza huzuni, sio uoga tena, kwa sababu yeye alitarajia kwamba labda message ilikuwa inamhusu yeye, labda alikuwa anampenda huyu mwanamke, lakini sio kwamba yule mwanamke alikuwa anampenda, mwanamke alikuwa anampenda mtu mwingine. Kwa hiyo tulitazamia kumuona kijana pia akiwa na huzuni, kwa maana ya kwamba Angeonyesha amelegea, nguvu amekosa, na vile vile uso wake ungeshuka kuonyesha kwamba kweli hicho kitendo kimetokea. Sawa, kimetokea, lakini huzuni ingetawala dhidi yake, sio uoga. Sasa yeye ukijaribu kuangalia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ametembea na hisia moja. Umeona, ametembea na hisia ya kwamba labda ni jokes. Kwenye upande wa kike pia tumeona alikuwa na hisia sana sana, alicheza na hisia moja tu, hisia ya wasiwasi. Lakini ukijaribu kuangalia kwenye hii, alikuwa anatakiwa acheze hisia mbili ili tupate sasa hiyo aibu. Hisia ya kwanza ambayo anatakiwa acheze, alikuwa anatakiwa acheze hisia ya huzuni pamoja na hisia ya mshangao. Lakini ukijaribu kuangalia sini hii, hizi hisia zote mbili hazikuonyeshwa. Imeonyeshwa hisia ya tofauti sana na hizi hisia mbili ambazo zinatakiwa zionyeshwe ili tutengeneze kitu ambacho kinaitwa aibu. Kwa hiyo kwenye maongezi ambayo anatakiwa aongee, anatakiwa aongee, tutafute kwenye haya maongezi sasa sehemu gani ambayo anatakiwa aweke surprise na sehemu gani anatakiwa aweke uoga.